Good morning, Prophet Julia.
Good morning too.
Welcome to our station.
Thank you.
PST Maombi Rabuna.
Asante.
Leo tuna swali tunataka kukuuliza.
Yes.
Tumekuwa na watazamaji wetu wanatuuliza maswali mingi kuhusu shida zile watu ambao wanatumia uganga na ushirikina kwa biashara zao na naweka altar za giza kwenye biashara zao, madhara yao ni gani katika biashara zao?
Asanti sana kwa kunikaribisha tena. Mungu awabariki na azidi kuwabariki. Hiyo ni swali nzuri sana umeweza kuniuliza. Kitu ya kwanza naweza sema hivi, madhara ni mingi ambayo unapatana nayo ukienda kwa waganga ama wachawi. Madhara ya kwanza, either umeenda kuchukua hizo majuju ili ukuje uweke kwa biashara yako. Na ya pili, unachukua ili watoto wako wakuwe tuseme vizuri. Ya tatu, unachukua ili ndoa yako ikuwe vizuri. Lakini kuna madhara kila pahali. Kama ni biashara, umeenda ukachukua hizo majuju. Umechukua na ukapewa madawa ukuje uweke kwa biashara yako. Yes, utapata pesa na utafanikiwa. Lakini hizo pesa utapata, utafanya nini? Utaenda kununulia watoto wako chakula. Ukiwanunulia chakula, chakula ambazo wamekula, si umenunua na zile pesa za waganga? So hawatakula hiyo chakula, watakula maroho. Na hizo maroho watakao kuwa wakubwa, hizo maroho zitakuwa zikidaiwa. So watoto wako unapata wanapata roho ya rejection. Kila pahali wanaenda wanafukuzwa, hakuna mwenye anamtaka, hata hakuna doa. Yes, kila kitu inakuwa imetapakaa. Ya pili, unapata hata ndoa yako, unachukua hizo majuju ati ndio ufanye hizo, sijui tuseme mume wako umfanye hivi akuwe ndio akupende vizuri. Unapata hautafanikiwa na siku ya mwisho itafika. Yes, na atakuwa na madhara mingi sana.
Kwa hivyo hata ndoa yako itavunjika.
Itavunjika tu.
Na sasa utawaambia aje ndio waweze kutubu dhambi zao warejee Mungu wetu? Utawaambia aje?
Asanti sana. Solution naweza sema hivi, utubu na utoe zile vitu ambazo zote ulipewa na mganga, zile zote, kila kitu upeleke mbele za Mungu. Umwambie Mungu, nimetubu makosa yangu yote, najua nimetenda mabaya na hakuna kosa ambalo huwezi samehea, na Mungu atakusamehea. Yes, Thank you.
Asante sana. Barikiwa kwa advice.
Amen.